Karibu kwenye mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu huwa nakuwa na mijadala ya kijamii zaidi. Hii leo tutagusia makundi maalum, tukiangazia haswa haswa watu wenye ulemavu, kwa sababu vile makundi maalum yamekuwa yakihusisha hususan wazee na watoto, lakini tukiangazia watu wenye ulemavu na kikubwa tukiangazia huduma kwa makundi maalum. Kuna huduma gani ambazo zinaendelea kwa wenzetu wa makundi maalum, kwa sababu ndani ya jamii nakumbusha tu 1% ya idadi ya watu hapa nchini ni watu wenye ulemavu. Kama tupo milioni 50, maanake ni kwamba watu karibia milioni 5 hivi wana ulemavu, na sisi ni walemavu watarajiwa, hata kama wamekamilika kivipi. Sasa unapozungumzia zile huduma ambazo zinapatikana kwa watu hawa za afya, za elimu, mnapokutana na hawa watu kwenye mabasi huko, mnawachukulia vipi? Tunashukuru serikali imekuwa ikijitahidi kwa kweli kukaribiana na hawa watu wa makundi maalum. Nipo ndugu yangu hapa anaitwa Elia Msoke. Yeye kama ambavyo kila siku ananiambia ni msemaji wa wanyonge na watu wasiojiweza Tanzania. Karibu sana ndugu yangu Elia, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru sana.
Elia ana ulemavu wa macho, kwa hiyo niko naye hapa. Kwa hiyo ni kama unavyomuona, umeona bwana bonge moja ya mwanaharakati ambaye huwa namkubali. Unaweza ukaniambia nini ndugu yangu Elia kuhusiana na huduma kwa makundi maalum, wewe ukiwa ni mtu wa karibu sana na watu ambao wamekuwa na mahitaji na wasiojiweza?
Kwa kweli kwanza tu nianze kwa kuishukuru serikali kwamba kuna sehemu kwa asilimia kubwa imefanya kazi na bado inaendelea kufanya kazi. Lakini kiukweli makundi maalum bado tunahitaji mahitaji mengi mengi ambayo tunahitaji kuyasemea sisi wenyewe kuyasemea, ili basi wale wanaohitaji kufikisha hizo huduma wazifikishe kwa wakati ambao kidogo unatakiwa. Bado yapo mahitaji, tuko huko kwenye afya bado, kwenye uwezeshwaji bado, kama jinsi pale ulivyogusia, hata kwenye usafiri pia zipo hadha kadha wa kadha. Kwa hiyo bado tuna sehemu ndio.
Okay. Kwa kuziorodhesha, kwa sababu umesema ili hawa ambao wapo kwa ajili ya kuwawezesha wawezeshe, kwa kuzigusia ambazo huwa zinawakumba haswa.
Mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja. Mfano ukiangalia kwa upande wa afya, hakuna dirisha maalum kwenye mahospitali, kwenye madispensary kwa ajili ya walemavu. Nafikiri ukisema hivyo watu watakwambia unataka ubaguzi, sijui kunyanyapaa. No, sio hivyo. Kwa sababu hata wazee sasa waziri amesisitiza kabisa kwamba wazee kila hospitali wao na dirisha maalum. Kuwa na dirisha maalum kwenye dispensary au kituo cha afya au kwenye hospitali za rufaa sio dhambi. Tunahitaji tuwe na madirisha maalum walemavu. Kwa sababu unapokwenda kwenye foleni, mwingine unakuta ni mama mjamzito lakini ni mlemavu, alafu unakwenda kumpanga pale kwenye foleni. Kiukweli atapata huduma aidha ameshachelewa au anaweza akakosa huduma kabisa, kwa sababu ni vigumu jinsi anavyoweza kusukumana na watu wengine ili kuweza kuhitaji kila anachokitaka. Kwa wakati kuna wengine wanakitaka hicho hicho, wana nguvu zao. Sasa yeye anakitaka hicho hicho lakini kidogo amepungukiwa kwa mazingira fulani. Kwa mimi nilichokuwa na suggest na nilichokuwa naiomba serikali, dirisha maalum, madirisha maalum nchi nzima, kwenye madispensary, kwenye vituo vya afya, kwenye mahospitali makubwa ya rufaa yawepo madirisha maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wawepo madaktari yani tutengewe maeneo maalum kabisa kwamba, na yawepo matangazo, viwepo vibao. Unapoingia pale hospitalini kinakuwepo kibao kwamba dirisha namba fulani ni kwa ajili ya walemavu. Na watu wafundishwe jinsi ya kuwaenda walemavu, manesi nini. Yani anapomkuta mlemavu anamwambia, inawezekana akawa ni mlemavu wa macho, yale yaliyoandikwa pale hawezi kuyasoma. Kwa hiyo anamuuliza, umeshapata huduma? Hapana, au ndio. Kama hujapata huduma, njoo nikupeleke sehemu fulani, dirisha lenu liko hapa. Nafikiri itakuwa ni vizuri. Kwanza itakuwa ni kitu cha kwanza walemavu kujaribu kutusaidia katika afya. Lakini jambo jingine ni bima pia. Walemavu sisi tunahitaji kuwa na bima. Ili si Tunaweza tukasema okay, wananchi wote tuwe na bima, lakini kama vile ilivyotokea kwamba wazee wawe na bima, na mimi kama rais wa shirika la kutetea haki na kuinua maisha ya walemavu na wasiojiweza Tanzania, mimi ni msemaji wa watu. Tuko wasemaji wengi, lakini mimi nikiwa mmoja wao. Tunapiga kelele na tunaiomba serikali. Serikali yetu ni sikivu. Walemavu tunahitaji kuwa na bima, na si kazi kubwa walemavu kuwa na bima. Kwa hiyo tungeomba tuwe na bima, tuwe na uhakika wa maisha yetu pia.
Okay.
Yani huo ni upande wa afya. Lakini bado kwenye madispensary yetu kuna wenzetu walemavu wa viungo. Bado kuna mahospitali ambayo yamejengwa si rafiki kwa ajili ya hao watu kufika kwenye eneo husika la huduma zao za msingi. Pamoja kwamba serikali tayari ilishapitisha kwamba majengo yanayojengwa inabidi yawe rafiki kwa ajili ya walemavu, lakini bado kuna sehemu ambapo bado majengo yetu tunaona hayajawa rafiki sana. Ndio.
Yes. Na kimsingi kuna mengi sana ambayo ndugu yangu hapa Elia Msoke ataendelea kukujuza, kwa sababu tupo nao kwenye jamii. Huenda sisi tuna enjoy maisha, lakini na wao ni watu wanahitaji vile vile na wao kufurahia maisha haya, japo ni mafupi ambayo tunayo hapa duniani. Tarudi muda mchache ujao, usitoke.
Je, ni nani atanipa jawabu? Amina?
Jino linamuuma.
Kweli? Ehe, nani ajue sababu?
Jino lake ni kubwa mno.
La, labda ana shimo jinoni liitwalo fukuo. Mimi husugua meno na Colgate. Fikiria kama hili ni jino lako na haya ndio maasidi ya chakula yanayosababisha fukuo. Colgate yenye calcium na fluoride husaidia kuepusha fukuo. Je, ni nani akingaye meno yetu? Kwa ulinzi kamili dhidi ya vishimo vya meno.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo kwa ngazi ya cheti daraja la tatu, yaani Certificate Level 3 katika kozi za Business, IT, Front Office, Hotel Management na kozi fupi za kompyuta na umeme. Chuo kimesajiliwa na NACTE na VETA. Njoo ujiunge na kozi zenye fursa kubwa ya ajira kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali na kilichobobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo. Maombi yanafanyika chuoni Mwenge, Dar es Salaam kwa Mama Ngoma na Sinza Mapambano. Ada zetu ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0766348652. Pia waweza tembelea website yetu ya www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Dar es Salaam 88.1 FM.
East Africa Radio.
Together tunawakilisha.
Bwana, asante sana. Ukiwa maeneo ya Muleba Kaskazini hapo kijiji cha Kamachum mkoani Kagera, unafuatilia Hot Mix ya EATV. Mimi ni Samson Charles. Vile vile big up sana popote pale ulipo hapa nchini kwa kufuatilia EATV saa moja. Unafuatilia kipindi cha EATV saa moja. Kikubwa hapa tunaangazia huduma kwa makundi maalum. Makundi haya maalum kimsingi yanapata huduma gani? Serikali inajitahidi, lakini sauti original kutoka kwa hawa watu ambao wanazipokea ni zipi sasa? Serikali kwa kweli inafanya kazi, na hivi ninavyokuambia, hata Mheshimiwa Ikupa, nimezungumza Mheshimiwa Stella Ikupa, naibu waziri anayeshughulikia walemavu, yupo kwenye wizara huko. Nilikuwa nimeongea naye kwa njia ya simu, akaniambia yuko kwenye wizara, kwenye ziara kumradhi, akifanya ziara mbalimbali za kuhakikisha kwamba anakutana na wenye ulemavu na kujua changamoto zao na kadhalika, na Mheshimiwa Ikupa anachapa sana kazi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba juhudi zipo, lakini vile vile bado kuna sauti ambazo zinahitaji kupazwa. Nikiwa na ndugu yangu hapa Elia Msoke, baba wa mke mmoja tu, mke wake anaitwa Evodia, na ushamshuhudia hapa hapa kwenye Valentine's Day mwaka uliopita, na akiwa na watoto wake Esther pamoja na Elisha, si ndio bwana Elia?
Ni kweli.
Na kuhusu Esther itabidi tuongee vizuri baadaye baada ya kipindi. Sasa kuna masuala ambayo kuna harakati tunaziona za uwezeshwaji kwa makundi maalum, makundi hususani ya wamama, ndio kutoka kwenye halmashauri zile 10%.
Ndio. Ndio. Yes.
Ukiachana sisi vijana vile vile tumo humo. Kuna chochote kwa watu wenye ulemavu kama wewe, japokuwa nashukuru Mungu anakupiga tafu kwa kweli.
Amina. Ya, niseme tu kwamba naiomba serikali naiomba jamii, naiomba kwa sababu ninaposema serikali pia hata jamii niseme, kwa sababu jamii inapaswa itambue. Kwanza jamii inapaswa itambue uwepo wa walemavu. Ikitambua uwepo wa walemavu, nafikiri uwezeshwaji itakuwa ni rahisi sana. Kwa sababu unavyoigusia jamii, maana inakuwa nimeigusia serikali moja kwa moja. Tuna wabunge bungeni wengi tu kibao, na hata kama tutakuwa na wabunge walemavu, lakini wabunge walemavu ni theluthi ndogo sana, ni wachache sana, na hata kama wakipata nafasi ya kuongea ni kidogo sana. Kama wabunge na madiwani na wanaharakati hapa jijini, kuna wanaharakati kibwena, hata nitumie lugha ya kibwena, wengi tu kibao yani.
TV ya vijana hakuna
Yani wanaharakati wanapiga kelele za, yani mwanasiasa akiguswa yani utasikia kelele yani na wanaharakati wa kwenye miji wanatetea watu wenye nazo, wanatetea vibosile yani, wanatetea wanasiasa wakubwa wakubwa. Lakini mimi nasema huo sio wanaharakati. Mwanaharakati inabidi uchimbue mpaka kwenye shimo, yani mfuate huyu mtu ambaye ni mnyonge, hana uwezo wa kusema, lakini huyu mwanasiasa analipwa milioni 12 kwa mwezi, huyu ni bosi, ana kila kitu, wewe ndio unapambana naye. Ina maana wewe kuna kitu ambacho unakitafuta, unatafuta hand to mouth. Njoo kwa huyu ambaye hana uwezo wa kusema, hajui maana ya magazeti kwa siku ni nini, redio iko wapi, huyo ndiye umsemee. Mimi nasema wanaharakati waamke, wabunge waseme. Ni wakati sasa, ni wakati wa walemavu sasa. Kwa sababu wakina mama wamepiga kelele kweli, sasa hivi wana 50 to 50, 50 to 50. Na nafikiri watafika sehemu fulani watasema 16 to 50 to 40, yani na wanakubalika. Yani wanasema wanawake tunaweza, yani wanakubalika kweli. Ukiangalia watoto wanapigiwa kelele kweli, lakini nani anamsemea mlemavu?
Wakati huo wale mnaoshangaa, Elia ni msomi mkubwa sana wa sheria. Degree eh?
Yes.
Yeah, degree.
Yeah.
Chuo gani?
Dar es Salaam University.
UDSM.
Yeah.
Elia, kwa hiyo msishangae hicho Kiingereza sio cha ugoko. Ndio.
Kwa hiyo unakuta wabunge yani jasho linawatoka bungeni, wanapiga kelele, wakina mama wanajijali, na hawa hawa wakina mama ndio wametuzaa sisi walemavu. Wanasema mtoto mbaya ni wa mama na mtoto mjinga ni wa mama, lakini mtoto mwerevu ni wa baba. Kwa lazima wajue wakina mama wasipotutetea sisi walemavu, sisi ni mizigo yao. Wataibeba tu mizigo, na mara nyingi ikitokea mlemavu kwenye familia, anayesusiwa mzigo ni mama. Baba linaishia linaenda kutafuta mwanamke mwingine. Hata mimi nimelelewa na mama. Kwa hiyo inabidi tufike sehemu sasa, ni wakati wa walemavu sasa kupigiwa kelele, iwe bungeni, iwe mtaani, jamii ya mke tunahitaji kupigiwa kelele. Kwa kweli bado uwezeshwaji ni mdogo sana, na tukiwezeshwa inaonekana kama ni fadhila. Tutoke kwenye fadhila sasa, tutoke kwenye fadhila sasa, yaani ionekane sasa mlemavu ni haki yake kuishi ndani ya nchi. Namshukuru Mheshimiwa Magufuli, anatutambua na ndio maana ameanza nafasi zile nyeti kwa weka walemavu. Ilikuwa sio, yani ilikuwa alipo hili, lakini sasa isiwe fadhila ya mtu kwamba kwa kuwa ni Magufuli ameona. Sasa iwe ni kwamba taifa lione kwamba walemavu tuna haki ya kuishi sehemu yoyote na tuna haki ya kustarehe na kufurahia rasilimali zetu za nchi ya Tanzania.
Maisha.
Na Tanzania ni utajiri. Kwa nini nataka nitoe mfano? Hatuna mifuko mahususi ya wilayani, hatuna mifuko mahususi kwenye mitaa yetu, hatuna mifuko mahususi kwenye halmashauri.
Halmashauri.
Wakina mama wanayo, wana mikopo, vijana wana mikopo. Hata jana nilikuwa kwenye kikao, mimi ni kiongozi kwenye chama fulani, tuna mikopo, vijana wana mikopo, wakina mama wana mikopo. Iko wapi mikopo ya walemavu? Itangazwe hadharani kwenye kwenye mitaa itangazwe, kwenye kata itangazwe. Au kama ipo, mimi naomba waziri itokee, kama wanatazama hiki kipindi, atokee mtu mmoja aseme kwamba hii mikopo ipo, tunaitangaza. Sasa tuanze kupambana, kama kuna watu wanaipiga vijiko sasa, tuanze kupambana nao, kwa sababu mimi ni mwanasheria. Mimi kuingia mahakamani siogopi. Na mimi mwanasheria tuna kauli moja. Polisi ninanywea chai, mahakamani ninalia chakula. Kwa hiyo kama kuna watu wanakula mikopo yetu, kama kuna watu pesa zetu zinakuja kwenye halmashauri zinapigwa vijiko, kudili nao si shida. Kwa niseme tu ukweli, bado naiomba serikali iwepo mifuko mahususi kwa ajili ya walemavu, iwepo mikopo itangazwe kabisa, tupewe mikopo, walemavu wanaweza kufanya kazi. Na ndio maana nasema mlemavu ambaye ni ombaomba hatumuhitaji, na nimeshaanza kuwavalia njuga, ninawatembelea vijiweni, ninawafukuza.
Yeah.
Kuomba sio dili, kuwa mlemavu sio sababu ya wewe kwenda kuombaomba. Huo ni upuuzi. Ungeomba hata kama usingekuwa mlemavu, ile ni roho.
Okay.
Tujishughulishe. Yes. Kwa hiyo na
Na tumalizie sasa kwa hii dakika moja, kwa sababu umeshagusia masuala ya afya pamoja na uwezeshaji wa nyinyi kuwezeshwa kiuchumi, mnahitaji mfuko.
ndio. Yes. Tunahitaji mfuko ndio. Tunahitaji mfuko.
Ulinigusia swala la baraza.
Yeah.
Kwa dakika moja iliyobaki.
Walemavu hatuna mabaraza, yes. Waziri alitamka, anayeshughulika na mambo ya walemavu, alisema tuwe na mabaraza kuanzia ngazi ya taifa, mkoa hadi kwenye wilaya. Lakini mpaka sasa hivi hakuna linaloendelea. Na sijui kama yanategemea kuundwa kwa dili, sijaelewa, kwa sababu mimi ni kiongozi mkubwa tu ambaye nawasemea walemavu na wasiojiweza wote kwa ujumla. Sasa tunahitaji kuwa na mabaraza na utoke waraka rasmi upelekwe mpaka serikali za mitaa. Sisi ndio tunajua walemavu wanapoishi. Kwa hiyo tuwe na utaratibu. Tuunde mabaraza ya wilaya yawepo, tuwe na mabaraza ya mikoa kabisa yanayojulikana, tuwe na baraza la walemavu la taifa. Hiyo itakuwa ni sauti ya walemavu. Viko vyama vya walemavu, lakini bado mabaraza inabidi yawepo.
Okay. Sawa.
Yes.
Sasa ndugu yangu Elia Msoke.
Asante.
Kwa hiyo ngoja nifunge kipindi afu tutaongea kuhusu Esther. Elia rafiki yangu ana mtoto wake anaitwa Esther bana, mzuri sana. Na mwisho wa kipindi hiki siku ya leo, mimi ni Samson Charles. Kwa msaada wa Mungu tuonane siku ya kesho.
Asante.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo tushamaliza.